God will deliver you in the times of trouble.
Mungu atakuokoa wakati wa shida.
Number two,
Na ya pili,
Lord will preserve you.
Mungu atakulinda,
Lord will keep you alive.
atakupea uhai,
Lord shall bless you upon the earth.
atakubariki ulimwengu unakoishi,
He will never deliver you in the will of your enemies.
atakusaidia kutokana na
Hata kupeana mikononi mwa watesi wako.
hata ndio hiyo sasa,
He will strengthen you.
atakutia nguvu
Katika wakati wako wa ugonjwa.
ama Zaburi.
Hiyo ambao umeandika sasa. Na ya kwanza inakuanga Mungu huwa anakukomboa kutokana na shida. The Lord shall bless you upon the earth.
Mungu atakubariki ulimwenguni.
The Lord will not deliver you in the will of your enemy. The Lord will strengthen you upon the bed of languish. Yaani Bwana atakutia nguvu katika kitanda cha magonjwa ama cha maumivu. Bwana atakuweka katika kitanda cha magonjwa.
Hiyo ni sita na saba.
Hiyo ni saba sasa.
Sawa.
Wacheni nisikwame pale. Kuna sehemu nyingine ya tatu ambayo nataka tuangalie ya matoleo. Tunaita seed offering. Kanuni za mbegu ni kwamba, na ni msemo Mungu alisema, mbegu hailiwi. Huwezi kula mbegu, ukikula mbegu mume. Katika kitabu cha Mark chapter 4 verse 1. Wakati ambao anasema juu ya mbegu, wapendwa. Si mnajua mbegu? Wangapi hapa ni wakulima? Wangapi ambao ni wakulima? Bwana Yesu asifiwe. Zamani zetu wakati ambao serikali haikuwa imeingilia mambo na ukulima. Nakumbuka huko kwetu zamani wazazi walikuwa wakati ambao sasa wamefuna ikiwa ni mahindi, walikuwa wanaangalia ile mahindi ilikuwa ya kwanza na ile kubwa, walikuwa wanaenda wanaichukua pamoja na maganda yake. Walikuwa wanaenda kwa nyumba hizi mahali ambao kuna jiko, wanasifungilia pale, na unajua ile moshi ya jiko inakuanga sumu. Kwa hivyo hauwezi kuikula hata njaa ikuje. Ni nyeusi na zimekauka. Kwa hivyo wazazi wetu nilipata ya kwamba walikuwa werevu, wanajua kulinda mbegu isiliwe na wanyama na isiliwe na wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu ni kile ambacho unapata na unapea wale ambao wako juu yako. Sasa si maskini. Sasa ile si maskini. Unapea ambao walio juu yako. Mbegu ni kile ambacho huwa unapanda katika wale ambao wamebeba neema kubwa ama neema unaoitamani, ili hiyo neema uweze kuipokea. Wacha niwaambie kitu. Money is valueless until it becomes a seed. Inawezekana ana gari, inawezekana ana pesa kuniliko, lakini nachukua changu kile chema na napanda ndani yake, kwa sababu ile neema ambayo aliibeba siwezi kuinunua, lakini nitaipokea kwa kupanda kwake.
Kwa maana mbegu itamea, itakuwa.
Elisha alijitoa alipoitwa na Mungu kufuata, kutumikia, kupanda mbegu kwa Elija. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuambie, ukipanda mbegu kwa aliye juu yako, atake ama akatae, hata yeye mwenyewe amue hata kupea, hata yeye mwenyewe amue hata kubariki, inaangukanga. Inaangushwa na nini? Na mbegu. Hebu salimia mwenzako mwambie kupanda mbegu ni biblical. It's a principle. Kupanda mbegu Ni kanuni, na hiyo kanuni ndio inatuunganisha na neema zilizo juu yetu.